Hapa nataka niwape updates kwa wale watu wote ambao wamewekeza Jatu na wale watu wote ambao wanawekeza kwenye zile sehemu za, utakuta kampuni inakwambia sijui njoo uwekeze kwenye kilimo, njoo uwekeze kwa wanyama kama Mr. Kuku, njoo uwekeze kwa kilimo kama Jatu pamoja na makampuni mengine. They are all scams. Wote ni matapeli. Kwa hiyo katika mkutano wao uliofanyika jana sijui juzi, I don't care about them. Wamesema kwamba hawana pesa. Mwenyekiti wao huyo mwendeshaji yule jamaa scammer amesema yeye hana hela. Kwa hiyo atakachofanya ni kubadilisha hizo yale madeni yenu mpewe hisa, ambazo hisa hizo mtakazopewa, as you know, inabidi muende kufanya nini? Kuziuza. Kwa hiyo guys, nilishasema hiki kitu toka muda mrefu sana kwamba huyu jamaa hana pesa, hana liquidity, yani liquidity ya hakuna. Nikisema liquidity namaanisha ile hela ambayo unao uwezo wewe kubadilisha labda hisa yako au wewe kupewa baada ya kuwekeza. Hana. Na huyu jamaa ni scammer, yani huyu ni scammer mbaya kuliko hata hao mascammer wengine. Maanake yeye alikuwa anachukua hela alafu hawapi wawekezaji wake returns. Yaani anakuambia uendelee tu kuwekeza kuwekeza kuwekeza, which is stupid. Kwa hiyo guys, wote ambao mnawekeza kwenye Jatu PLC, jueni kwamba hiyo hela hamuipati. Na nilishasema, na uzuri kuna mfuatiliaji wangu mmoja wapo amesema kabisa kwamba bwana, you are right. Jana kwenye mkutano alisema hana hela ya kuwalipa. I told you guys, hana hela. Maskama wote wakisha wapokonya zile hela zenu, wanachofanya wao ni kimoja tu, wanaenda kutumia. Wanaenda kutumia na maskama wenzao. Kwa hiyo you have to take care of your money. You have to take care of your money. Guys, nafundisha kuhusiana na uwekezaji. Njoeni mjifunze mambo ya uwekezaji UTT na sehemu hizo zingine. Achaneni na masehemu ya Ponzi scheme, hayo yatakuja kuwaumizeni. Najua watu wengi sana walikuwa hawajaitegemea kama Jatu itafanya huo ujinga, lakini mnaona kitu kinachotokea. Kwa hiyo kinachotokea ni hivi. Yule jamaa yeye ndo major shareholder wa hizo hisa zake. Atakachofanya, atachukua zile hisa alizokuwa nazo, kwa sababu ashajua sasa hizi game is over. Atachukua hisa alizokuwa nazo, ataenda kuzidump kwenye market. Nyinyi mtakaopewa hizo hisa, mkienda kule kwenye market mnakuta bei ni ndogo kweli kweli. Hata ukiuza wewe pesa yako ile uliokuwa nayo haitoweza kurudi. Na nawasihi wale wote ambao mpo mna hisa za Jatu, fanyeni hima, goma limesha goma tayari. Chukueni control of your money. Sio serikali itakuja kuokoa.